Bado nipo na kiongozi kulia kwangu, kushoto kwangu niko na Santina ambaye ndo anatuzungusha location zote, shughuli zinazofanyika. Hapa ndo tumefika sasa kwa fundi rangi mwingine, au sio? Fundi rangi, habari yako? Salama. Tusimamie wapi? Hapa eh?
Naam.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahati Machea.
Bahati Machea. Ehe, fundi rangi, kwanza rangi nzuri sana hivi mbona? Mbona rangi ina viwango sana hivi, unapaka rangi kwa viwango. Wewe kama fundi kutoka hapa Chakusaga unazingatia kipi kizuri bora mpaka rangi inaonekana katika muonekano huu mzuri?
Kwanza ukuta kuwa msafi inaongeza ubora wa rangi na kuzingatia usafi usafi vingine na jinsi ya upigaji pia inafanya kazi inakuwa nzuri.
Kuna zile kuta nyingine zinakuwaga na kreki kama mipasuko hivi. Na zinakuwaga zinapigwaga rangi. Huwa mchakato wake unakuwaje?
Sisi hatupigi ukuta wenye kreki kwanza. Lazima tuanze na utaratibu wa kurekebisha, kuweka sawa, alafu ndo tunakuja kupiga rangi.
Kwa ile kreki inakuwa imefutika kwanza kwa nini? Kwa zege alafu na rangi.
Sio zege. Tunaweka na tuna skim. Baada ya kuskim, pigwa msasa kwa fresh kama unavyoona hapo.
Ningeyajua yote wapi hayo mimi jamani, kwamba kuna scheme kwanza. Yani hapa Chakusaga jamani, wewe njoo tu jamani, utashauriwa, utaelekezwa mpaka mwenyewe yani utatamani ujenge nyumba zingine hata zaidi ya 10 kwa ajili tu ya huduma nzuri zinazopatikana hapa Chakusaga. Mimi nilikuwa siyajui yote, au najua labda rangi tu. Mimi nishaigi kuona, siwe muongo kwamba ukuta una crack ukapakwa rangi. Leo Chakusaga nimeongeza kitu jamani. Wewe unasubiri nini? Nilikuwa naye Bahati au sio?
Naam, Bahati kutoka Chakusaga Finishing Zone.
Unaona kitu gani hapa Chakusaga cha utofauti ambacho kinaipa sana thamani kampuni hii pamoja na kazi zake haswa kwenye upakaji wa rangi? Kuna kitu gani tofauti sana na pengine ambapo wanafanya shughuli hizi?
Kuna tofauti kubwa sana. Sisi tuko viwango vya juu zaidi kuliko wengine. Kwanza sisi tuna skim vizuri zaidi, na hata upigaji wetu sisi ukiangalia, sisi tunakausha lola. Umeona? Hii lola hii na jinsi ya upigaji wake. Sio kila mtu, hata wengi kupa wewe lola unaweza ukapiga, lakini kuna jinsi ya kuifanya hii rangi ikae vizuri zaidi. Ukija unasema hii imepigwa rangi au imebandikwa. Sisi tunabandika, tupigi rangi. Yaani ukitoka hapo ukuta wako uko tofauti.
Wewe umenizungumzia mimi hapa, una uhakika kama mimi napiga lola sipigi rangi hapa?
Wewe utapiga tu lola, upigi rangi, yani utakuja hapo utapaka paka. Ila Chakusaga sisi tunapiga rangi na tunakubandikia rangi.
Niko na fundi hapa jamani, kwa ubora huu kuna kitu hapa Chakusaga. Fundi jamani, mnazingatia kitu gani mpaka rangi zenu zinakuwa nzuri kama hivi? Zina ubora, yani ukitazama tu kwa macho unaona yes, hiki kitu kimepigwa.
Usafi cha kwanza, ukuta unatakiwa uwe msafi.
Na kitu chengine ambacho mpaka rangi inafanya iwe nzuri kiasi hiki au ing'ae iwe katika muonekano mzuri hivi?
Skimming nzuri. Rangi haiwezi kung'aa kama skimming mbovu. Msasa skimming vinang'alisha safi.
Kwa ubora wenu wa kazi hii, unaona kuna tofauti gani kati ya kampuni nyingine au sehemu nyingine ambao wanajishughulisha na upakaji rangi na hapa Chakusaga?
Tofauti ipo kubwa sana. Maana sisi Chakusaga tunapaka rangi. Sisi tukishakupakia rangi unakuwa kama vile umebandika stika. Tofauti na wengine, ukienda ukipaka rangi unakuta kwenye ukuta hivi kuna mikunyanzi mikunyanzi. Sisi hatuko hivyo. Tuna mafundi wazuri wenye viwango vya kusukuma lola vizuri kabisa, yani kiasi kwamba huwezi kuona makunyanzi makunyanzi kwenye ukuta.
Hata nyinyi wenyewe pia mna makunyanzi, nikianzia kule ladies hapa kiongozi, we mwenyewe mpaka kameramani wote hamna makunyanzi, kumbe kazi zenu pia hazina.
Makunyanzi hapo mengi sana.
Okay, basi hii ni kazi nzuri ambayo inafanywa na Chakusaga. Ukuta hauna makunyanzi, ukuta hauna matakataka, hauna mambo mengi. Sijui kusema rangi mbona inachenga chenga, sijui nini, soft kabisa ukuta unang'aa. Hata mimi nikijiangalia hapa jamani najiona, yani kama vile umebandika stika. Hauna ungopa jamani.
Hilo ni kitu ambacho kinaonekana, ni bila kujielezea, kwanza kinaonekana kama unavyoona muonekano huu hapo.
Huo ni muonekano ambao utaupata sehemu nyingine yoyote zaidi ya kampuni ya Chakusaga Finishing Zone. Na sio kwamba najisifia ama tunajipamba. Ukija katika ofisi zetu, ukija baadhi ya kazi zetu, zipo site ambazo zimepakwa zina mwaka, wakuta miaka 6, 7, 8, umeona, lakini bado muonekano na quality ni ule ule kama rangi imepigwa leo.
Hii ni kiboko aisee.
Cha kuongezea. Kwa hiyo tajiri unataka tuje tukupigie rangi, tukikwambia ununue huu mfuko wa chini huu, ununue. Huu unafanya tiles zako zisichafuke, zinaendelea kuwa bora na mpya kila siku. Hilo tu. Maana matajiri wengine ukiwaambia sala mfuko, kwambia mfuko wa nini tena kwenye kupiga rangi? Kazi yake ndo kama hivi unavyoona.
Jamani, Chakusaga wakikwambia kitu hawezi wakakudanganya. Wakikwambia kitu fulani kinahitajika, wewe subiri tu kashishi lao na mziki ambao utakao wekewa hapo. Wanapaka rangi vizuri sana na kwa kuzingatia ubora, usafi na kuacha nyumba yako ikiwa kama hivi safi. Wanakushauri pia kama hivyo, fundi alivyosema ununue hii turubai kwa ajili ya kuweka mazingira yako vizuri. Jamani, Chakusaga is the best jamani. Sijawahi kuona kampuni inayojishughulisha na shughuli ya kupaka rangi nzuri kama hii Chakusaga. Mimi sikudanganyi, wewe endelea tu kuwatafuta huko katika mitandao ya kijamii au location ilishatajwa, lakini pia itatajwa tena na namba za simu ziko hapo. Wewe wafuatilie tu, hautojutia. Ukijutia sisi tupo, njoo. Njoo afu tuoneshe hapa bwana mlitudanganya, afu tutaonana, au sio? Mafundi kutoka hapa Chakusaga wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, kama unavyoweza kumuona fundi hapo. Tayari tumeshakufikia fundi kutoka Chakusaga.
Karibuni.
Na ulivyokuwa mrefu sasa uko juu juu ndugu yangu.
Ngoja nishuke.
Mambo vipi?
Safi kabisa. Sijui wewe.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mula.
Nani?
Mula.
Mula. Mula hapa ni fundi wa unajishughulisha na kupaka rangi hapa Chakusaga, si ndio?
Ndio.
Na rangi inapakika inaonekana nzuri sana. Kutoka hapa Chakusaga bwana, tunafahamu ubora na uzuri wa kazi ambazo zinafanyika hapa. Wewe kama kijana, wewe kwanza umeshaoa?
Bado sijaoa.
Bado kijana kijana.
Bado kijana.
Mimi naona kwa upande mwingine kama Chakusaga hivi wamewapa fursa vijana. Maana nimeona mabinti, nimeona pia vijana kama wewe ambao bado hamjaoa. Wewe una wito gani kwa vijana ambao wamekaa huko wanaona kama vile swala la kupaka rangi au yani kushinda sehemu moja kama hivi tangu asubuhi unafanya kazi lakini ni nzuri, unapaka rangi tu wanaona kupaka rangi tu it is easy.
Kwa kuwashauri tu vijana wenzangu, kazi ya rangi ni kazi nzuri kwanza, cha kwanza. Alafu cha pili, kazi ya rangi kama mimi imenisaidia katika vitu vingi sana. Alafu cha tatu, tukisema kazi ya rangi kwa hapa Chakusaga Finishing ni kazi ambayo inawapa fursa vijana wengi sana. Chakusaga Finishing ina vijana ni wengi kiasi ambao wamepewa fursa ya kufanya kazi katika Chakusaga Finishing. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wasibweteke nyumbani, wasikae nyumbani tu kwa kusema kwamba kazi ya kupaka rangi, oh sijui siwezi kukaa, kwenda kukaa sehemu moja masaa mawili, masaa matatu. Hamna, sisi tuna kazi hadi za mikoani. Nenda mikoani nakaa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu nafanya kazi za watu. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wasibweteke kukaa nyumbani. Tunawakaribisha. Tunawakaribisha Chakusaga, tupige kazi.
Kuna mtu pengine saizi anajiuliza, hawa Chakusaga kweli nikiwaita wanipakie rangi zangu sio zile ambazo nikiegemea tu ukuta hivi nimetoka hivi shati yangu nyuma ina rangi, au nikishika tu hivi ukuta natoka na rangi, lakini mimi hapa nimeshika hapa niko kidole empty. Nyinyi mna hebu elezea kidogo kiwango chenu na ubora wa kazi zenu ambazo unazifanya hapa Chakusaga.
Ogopa matapeli. Chakusaga Finishing Zone Limited na ndiyo kampuni ambayo inapiga rangi, inapaka rangi, rangi yenye quality wa hali ya juu, rangi yenye kung'aza nyumba na ukuta kiujumla. Chakusaga Finishing Zone Limited. Ukitaka kupakiwa rangi yako, nyumba yako, ukitaka kupakiwa rangi ambayo itapendezesha nyumba yako kiujumla, watafute Chakusaga Finishing Zone Limited kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na mitandao mingine ya kijamii.
Watajionea ubora wa kazi zile ambazo mnazifanya hapa.
Watajionea wenyewe.
Okay, asante sana na hongera, naendelea na majukumu yako.
Asante sana. Karibuni tena.
Haya, asante. Bwana, sisi tumezunguka karibia, tumekuzungusha karibia sehemu zote ambapo siku ya leo kulikuwa kunafanyika shughuli, sio leo tu, kila siku, ila leo tumekuonesha sehemu ambazo rangi inapakwa na rangi inapakwa kweli. Rangi haichovi chovi, sijui wanasema hivyo Waswahili, rangi inapakwa na nyumba inaweza kupendeza. Neno la mwisho kwako kiongozi, alafu tutamalizia neno la mwisho kutoka kwa mwenyeji wangu.
Neno langu la mwisho, cha kwanza, uzuri wa nyumba si kupiga plasta, si kupiga vitu mengine mengine, lakini uzuri wa nyumba ni rangi. Na uzuri wa rangi umpate yule ambaye ndo sahihi na ndio yani ndo kitu ambacho atakifanya nyumba yako inaonekana. Kwa sababu unaweza ukawa wewe unapaka rangi, umeelewa? Lakini sio unapaka rangi kwa muonekano wa kila mtu. Ina maana vile mtu ambavyo unapiga rangi kwamba uwe muonekano ambao kila mmoja akiona anapenda. Sasa kwa mimi kama nikiwa kiongozi kutoka kampuni ya Chakusaga Finishing Zone, na kushauri mtu yoyote Tanzania hii ama nje ya nchi, ukitaka muonekano bora kwa rangi safi, muonekano bomba tena ni wa kibabe zaidi, njoo katika kampuni hii ya Chakusaga Finishing Zone Limited. Pia ukitaka zile decoration za kisasa ambazo hata ukikaa huku kwenye labda mama, mara nyingi rangi nzuri tunategemea kuona kwa wenzetu rangi nyeupe, lakini sio kama dada hapa, maana dada kidogo ni mbongo mwenzangu. Kwa Wachina nani nani nani. Sasa hizo sisi decoration tunazifanya kwa hali ya juu na usafi. Kwa karibu Chakusaga Finishing Zone Limited. Ukitaka kutupata, fuatilizia katika mitandao yote ya kijamii, Facebook, Twitter, Insta. Pia ukitufuatilia katika channel yetu ya YouTube Chakusaga Finishing Zone Limited, utapata kazi nzuri ambazo wewe unazihitaji. Pia ukitaka kwa ushauri mzuri, njoo ofisini. Njoo ofisini, tutakushauri na tutakupa maelekezo juu ya namna ya kupaka rangi iliyo kwenye ndoto zako. Karibu.
Haya, imejitosheleza hiyo sasa kwa upande wa dada ambaye ndo alikuwa mwenyeji wangu, lakini pia naye ni kiongozi. Neno la mwisho.
Mi sina mengi zaidi, lakini napendeni kuwakaribisha Chakusaga Finishing Zone Limited. Kama unahitaji kazi nzuri ya weledi mzuri na upendi kujutia kazi yako na nyumba yako ikatoka vizuri, tutafute Chakusaga Finishing Zone. Tunapatikana mitandao yote ya kijamii, tunapatikana Facebook, TikTok, Instagram. Utatupata, tufollow pale, utajionea mambo mengi mazuri. Asante.
Okay, basi kile kilio chako, zile ambazo kero zako kila siku unagombana na mafundi, jamani rangi sitaki hivi, jamani nataka vile, wewe tena usisumbuke. Make Chakusaga sasa hivi ndo suluhisho lako, na watakupakia rangi nzuri, muonekano mzuri kama ambavyo tumekuonesha, lakini pia mafundi wanazingatia ubora wa rangi zetu, wanapaka vizuri, lakini pia usafi wa hali ya juu, nyumba yako hawaiachi na matakataka yoyote ya rangi vile. Okay, basi tunakushukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa mwanzo mpaka mwisho, ambaye unatufuatilia na unajua thamani na ubora wa rangi zetu, lakini pia wa kampuni yetu na vile vyote vinavyofanyika katika kampuni yetu hii ya Chakusaga Finishing Zone Limited. Hakika ndo mkombozi wa nyumba yako, kwa muonekano mzuri kabisa wa kisasa na bora wa kuvutia. Yani nyumba ukiingia ndani utamani kutoka au kuamka kwa ajili ya rangi zetu vile ambao tunakupakia. Tumekuonesha maeneo mbalimbali ambayo tumepaka rangi, lakini pia tumekuelezea mambo mengi sana kuhusiana na ubora wa rangi zetu hapa Chakusaga. Wakati wote huo ulikuwa na mimi Yashki. Okay, basi asante sana kule nyuma ya kamera Justin Kondo, na timu nzima pamoja na uongozi wote wa Chakusaga. Hii ni Chakusaga TV. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama bado hujagusa neno subscribe, please gusa hapo ili uweze kupata mfululizo wa vipindi vyote vyote ambavyo vinaruka hapa Chakusaga TV. Lakini pia usisahau kutufuatilia kule katika Mitandao ya kijamii mjini Instagram pamoja na TikTok, na huko Facebook tunatumia Chakusaga Finishing Zone Limited. Karibu sana lakini Chakusaga Finishing Zone Limited tunasemaje jamani?
Chakusaga Finishing Zone kwetu sisi ni juhudi na maarifa.
Bye bye.